Ni kwamba yuko tayari kwa ajili, hawezi akaenda tu peku, lazima avae hivi kwa ajili ya kumsaidia. Sasa ni kwamba utayari wetu kwa ajili ya ibada, kumwabudu Mungu. Kuna mtu mmoja aliimba hapa akasema, nalifurahi waliponiambia tuende nyumbani kwa Bwana. Je, wewe ni jambo gani linalofurahisha? Tuende kwenye harusi, tuende kwenye send off, tuende out, tuende wapi, tuende kuangalia mpira, tuende kufanya nini? Ni habari gani inayokufurahisha wewe? Jambo gani katika moyo wako? Jambo gani? Kufungiwa miguu utayari upate kwa injili ya amani. Yaani uko tayari kwa ajili ya kusimama, kwa ajili ya kutumika, kuwepo mahali sahihi kwa ajili ya kutumiwa na Bwana. Alafu
16 anasema zaidi ya hayo, zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani.
Ngao ya imani. Niongee kwa habari ya Injili. Injili ina maana kwamba ni habari njema. Hili neno Injili lilipotumika kwa wakati ule wa Agano Jipya lilikuwa na maana mawili ambayo ilitumika pale, ambayo ilikuwa na maana kwamba ni ujumbe ambao ulikuwa na maana kwamba Injili kwamba habari njema, kwa maana kwamba alipozaliwa mfalme mpya, hii ilikuwa ni habari njema. Au mfalme mpya akiingia madarakani, ilikuwa ni habari mpya. Kwa hivyo neno hiyo ni kwamba ilikuwa na maana hiyo ni Injili, habari njema ya kufurahisha. Sasa ni kwamba kuwapelekea watu habari ya kuwatia moyo, ya kuwafariji, ya kuwajenga, ya kuwahimiza, ya kuwaonya, ya kuwasahihisha, ndio katika maisha. Alafu amesema kwamba
Nasema ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Rudi nyuma kidogo, mstari wa 10 imesemaje?
16 ndio imesema zaidi ya yote mkiitoa ngao ya imani.
Ngao ya imani. Imani ni ngao. Ngao kwa maana kwamba inasaidia wakati wa vita. Kama ni mshale umerushwa hivi, ngao hivi, mshale unagota hapa hivi, unatumbukia chini, hauwezi kufikia. Sawa? Ushike ngao ya imani. Imani kwa maana gani? Kuwa na imani katika Mungu, katika mambo ambayo akili inakataa, lakini naamini kwamba kwa Mungu inawezekana hili jambo. Hata kama dunia inapinga na ukataa, lakini amini kwa Mungu katika hili ataweza tu, atafanya. Yaani kutokuwa na mashaka na Mungu. Amen. Usiwe na mashaka na Mungu, usiwe na hofu kwamba sijui sasa itawezekana, sijui. Usiwe na mashaka na Mungu, neno, bali uwe na imani na Mungu. Neno la Mungu wetu anaweza yote, ana nguvu zote. Alafu anasemaje?
17 anasema tena ipokeeni chapeo ya wokovu
Chapeo ya wokovu.
na upanga wa Roho.
Chapeo ya wokovu ni kofia ambayo wanavaa kichwani. Mara nyingi naona FFU kwa haraka sana. Kuna zile kofia ambazo ikipiga inateleza hivi, kama niseme inateleza hivi haipenyi. Ndio chapeo. Amen. Chapeo ya wokovu, kwamba hii inakinga ya kwamba silaha isipenye ikagonga kichwa chako, bali inalinda usalama wa kichwa. Sasa ni kwamba wokovu wetu ni kwamba ni silaha, yaani kuutunza wokovu wako ni silaha ambayo hiyo silaha inakusaidia wewe kuwa salama. Adui anataka wokovu wako kwa kunyang'anya kwa njia ya vishawishi mbalimbali ambavyo nakutana navyo katika dunia hii, katika maisha haya ya kila siku, kutokana na changamoto mbalimbali Kuna watu baadhi ambao wamefika mahali wakajisalimisha kwa shetani, alafu wakawa wokovu wakaweka pembeni, basi wakachukua vya shetani wakaondoka nayo, alafu mwisho wakawa watumwa wa shetani kwa kuanzia hapo, wakawa wamefeli kabisa katika maisha yao. Sasa ni kwamba chapeo ya wokovu, wokovu wetu ni yani ni wa thamani. Kwa sababu gani? Wokovu huu ni kwamba hatukuupata kwa fedha ambazo tulinunua sisi, bali wokovu huu tuliupata kwa sababu Yesu Kristo alitufia msalabani akatukomboa.